Ndugu waandishi wa habari, nimekuteni hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza mambo muhimu sana katika nchi yetu. Na moja katika jambo ambalo nimelifikiria sana ni kwamba nizungumze juu ya upinzani wa Tanzania. Upinzani wa Tanzania kwa kweli umeimarika sana katika nchi hii kwa sababu uhuru wa kutoa maoni umethaminiwa. Na kwa nini umethaminiwa? Kwa sababu katiba ibara ya 18 inasema kila mtu yuko huru kutoa maoni yake. Sasa sisi wanasiasa tunatumia nafasi hii kutoa maoni yetu juu ya nchi yetu, jinsi tunavyoiona na jinsi tunavyotaka ifike pale ambapo tunataka. Na vyama vya siasa ni familia. Vyama vya siasa ni familia, tena familia moja, kiasi cha kwamba unapoona mwenzako amesogea kwenye mnyama, basi unahitaji kuona tayari huyo mnyama anaanguka ili mnapata kula nyama. Kimsingi ni kwamba Tanzania ina chama kikubwa sana cha siasa kinachotambulika Chadema. Chadema ni chama kikubwa, na kwa kweli nia na dhamira ya baadhi ya watu ambao hawapendi kuona demokrasi Tanzania inakuwa, basi wanatumia nafasi kubwa kubwa kuvuruga upinzani. Na kuivuruga Chadema maana yake ni kuvuruga upinzani wa Tanzania. Watanzania walio wengi sasa hivi wanategemea na wanasikiliza mashikio yao kuona kwamba Chadema haivurugiki, inapata nafasi ya kusonga mbele kwa ajili ya kuja kuiondoa CCM madarakani. Sasa ninachokishauri kwa wana Chadema, viongozi na wapiga kura, msije mkacheza na shilingi chooni, msije mkacheza na bahati mbaya, msije mkajaribu kuacha uongozi kiongozi ambaye ana uwezo na mvuto, mkasema kwamba mna ulazima wa kusimama na hoja ya mapenzi. Huu si wakati wa mapenzi, huu ni wakati wa kuona kiongozi gani ana uwezo wa kupambana na CCM, akapewa nafasi akapambana na CCM ili kwa ajili ya kuiondoa, na wananchi wa Tanzania wakaanza ukurasa mpya kuelekea kwenye maendeleo. Tutakapovuruga ukweli huu, maana yake ni kuipa nafasi CCM, na CCM lazima tukubali kwa muda wote imeshindwa. Ndio maana mpaka hii leo baadhi ya vijiji maji safi hakuna, baadhi ya vijiji barabara za changarawe, baadhi ya vijiji watu wanaliwa na mamba, hakuna madaraja, baadhi ya vijiji watu wanakosa elimu, baadhi ya watu watoto wao wanashindwa kuwapeleka maskuli, jambo ambalo ni la ajabu kabisa kwamba nchi hii ina madini ya kila namna na mengine hata dunia nzima hamna, yapo hapa Tanzania. Leo inafika pahali kwamba nchi inakuwa maskini kwa sababu ya uongozi uliokuwa ni wa kirafiki, si wa kisheria, si wa kisomi, si wa itikadi, bali ni uongozi wa kirafiki, kwa sababu uongozi ambao hamwangalii haki hauwezi kuwa uongozi thabiti. Kwa hiyo nawaomba Chadema muwe tayari kuona kwamba mnafanya mabadiliko ya uhakika katika kujenga nguvu za chama chenu na katika kujenga nguvu ya kuiondoa CCM madarakani. Hoja sio kupata wabunge, hoja ni kumuondoa rais wa Jamhuri ya Muungano aliyepo na kuweka rais mwingine. Nchi za Afrika tayari sasa hivi vyama vyote vile vya zamani vimeshaondoshwa, na kinachong'ang'ania basi huwa kinakutwa na misukosuko mikubwa kama vile mlivyoona kule Frelimo. Kimsingi ni kwamba hatutaki ya Frelimo, tunataka amani na utulivu nchi hii iwepo. Kwa hiyo ni kupiga kura kwa amani na kutoa kura zile kwa kuwapeleka upinzani ili kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani. Wakae benchi. Huu ni wakati wa kukaa benchi. Hata ukitabiri huko nyuma, watabiri wa zamani tayari wameshatabiri kwamba CCM kipindi hichi inakufa ndani ya mikono ya Samia na kwa Zanzibar inakufa ndani ya mikono ya Hussein Mwinyi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Watanzania, hii ni nafasi yetu, hasa wanachadema, kuchagua kiongozi wenu ambaye anaweza kuleta mabadiliko na sio kiongozi ambaye eti mnaweza mkasema kuwa ana wingi wa hekima, ana wingi wa busara, ana wingi wa maneno ya kwenda ndani na kwenda nje. Hapana, hakuna.
Lazima tuwe na kiongozi ambaye ataweza kupambana na sisi vyama vingine vyote vya siasa, tukiwa karibu na huyo kiongozi ambaye ataiondoa CCM. CCM haifai tena kutawala katika nchi hii. Sasa leo mking'ang'ania kuweka kiongozi yule yule ambaye mmemzoea, maana yake ni kwamba tayari mnakaribisha CCM kushinda. Hiyo ndio wazi. Mkisema wanachadema kwamba sisi bwana tuna mazoea na fulani, basi huyo yeye kazi yake ni kuifagilia CCM. Mimi na miaka 15 katika chama hichi cha siasa. Tena chama hichi sikurukia, nimeanzisha. Kwa hiyo naielewa CCM, nimekaa nayo miaka mingi, naijua, nimetokea Afro Shirazi, na ninasema kimsingi kwamba yale mema ya Afro Shirazi na yale mema ya TANU yote yameachwa. Hakuna hata moja lililokuwa linaendelezwa katika mazingira ya wanasiasa wetu, waasisi wetu walioyaleta. Kimsingi ni kwamba watu wanakwenda na bora tumbo. Misingi ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni bora tumbo. Mithali mtu anakula anashiba, hana habari ya wananchi. Sasa sisi tunasema wapinzani ni nafasi yetu hii ya kuiondoa CCM iliyokushakaa nusu karne. Kimsingi ni kwamba nusu karne hii inatosha kwa Chama cha Mapinduzi. Iliyobakia ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha upinzani kwa nia ya kutaka kuona kwamba Watanzania tunapiga kura ya upinzani, tunaiondoa CCM madarakani, tunaweka uongozi mpya, tunaweka mawaziri wapya, tunaweka mabalozi wapya watakaowakilisha nchi hii, tunaweka kila kitu ambacho Watanzania wa vijijini waweze kufaidika, waweze kujua haki ya kura yao. Leo inakuwa mwananchi akipiga kura hata kura yake hajui thamani ya kura yake, kwa sababu ya udhalilishaji ambao umeshaota mbawa katika mikono ya CCM. Ukweli ni kwamba nawaomba sana wanachadema, mujenge imani kubwa sana ya kuleta mabadiliko leo, ili kuona kwamba tunapata kiongozi shupavu, shujaa na mwenye uwezo ambaye ataweza kuiondoa CCM. Kwa sababu kukaa kwenye majukwaa peke yake ukaweza kuzungumza uhalisia wa mambo ya serikali ni ushujaa. Kukaa kwenye jukwaa ukaweza kuikosoa serikali ni ushujaa. Kukaa kwenye jukwaa ukaweza kuwasema viongozi ubaya wao ni ushujaa. Nataka ushujaa gani sasa? Yaani mtu ameshakuonesheni mfano kama huo, bado tu mnasema kwamba eti mnacheza probability. Msifanye bahati mbaya, chezeni mchezo huu wa leo kuondoa viongozi wabovu na kuweka viongozi wapya kwa mategemeo ya Watanzania. Watanzania vijijini wote leo wanawategemea nyie, Tanzania nzima kuanzia bara na visiwani wanawategemea nyinyi, kwa sababu nyinyi chama chenu ni kikubwa. Ukweli ni huo, na sisi ni familia. Haizuru kuna watu watasema kumbe huyu mzee Chadema. Hapana, mimi sio Chadema, mimi najua tu kwamba sisi ni wapinzani, na kwa vyovyote vile mpinzani anataka mpinzani mwenziwe aliye mbele basi asogee ili aweze kuchukua serikali na waweze kukosoana katika mazingira ambayo yatakuwa na mwelekeo. Lakini sasa hivi sisi kama wapinzani tunashindwa kutokana na nini? Ukweli ni kuwa tunauficha na hatimaye tunakamata uongo. Lakini hivi sasa miezi 10 hii iliyobakia tunahitaji kuona mabadiliko ya ukweli, kwa sababu mimi kilichonivutia ni kauli ya kwamba ikiwa hakuna no reform no election. Hii ni kauli ya kishujaa. Hii ni kauli ambayo inatolewa na baadhi ya mataifa mbalimbali duniani katika mazingira ya kutafuta haki. Leo haki unafikiri unaweza kuipata tu kitotototo au kidogodogo hivi kwa mchezo? Nawaomba wanachadema, chagueni kiongozi shujaa, kiongozi mwenye uwezo, kiongozi mpambanaji, kiongozi anayeweza kuikosoa serikali, kiongozi anayeweza kuielekeza nchi kwenye maendeleo, kiongozi ambaye atapambana kikweli kweli katika kuleta mabadiliko ili tuweze kuiondoa CCM. Na tunaamini kwamba hiyo ndio hoja hasa ya msingi ya kusimama nayo. Msione kwamba kwa nini nazungumza hivi, nimeacha mikarafuu yangu huko na minazi yangu na watoto wangu, nikuja kuzungumza hii kwa sababu hii ina umuhimu. Tukikosa hii nafasi, maana yake Watanzania tunarudi tena nyuma. Si kweli kabisa kwamba Chadema mnaweza mkatengeneza chama kama hivi sasa mlivyo kwa miaka 30 nyuma. Mkiporomoka leo miaka 30 nyuma hamwezi kutengeneza chama hichi. Mtakuwa hichi chama kina mpasuko mkubwa na hakiwezi tena kuwa. Tumeshashuhudia vyama vingi hapa.
Vimeshakufa, havipo tena, vinatajwa tu. Kwa nini? Viongozi wake walibezwa wakaonekana kwamba hawana maana. Sasa basi vyama vile vimekufa, havina maana, vinatajwa tu kuwa vipo, lakini kiukweli na kiuhalisia Chadema bado inahitaji kusurvive, kuiondoa CCM madarakani, ili na sisi tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuikosoa Chadema itakapokuwa madarakani kwa ajili ya kuleta demokrasia iliyo nzuri, sio kupigana vita, kupigana vijembe, kudhalilishana, kuoneshana kwamba labda huyu ana kabila hili, huyu ana kabila hili. Hayo mambo yamekwisha. Hakuna ukabila hapa Tanzania, sote ni Watanzania, na Watanzania lazima tuelekeze kwamba tunahitaji maendeleo sisi na vizazi vyetu vinapokuja, na nchi yetu kuijenga katika misingi ya amani na utulivu. Tuondoe ile mambo ya ukabila, mambo ya utabaka, sijui huyu ametoka wapi, huyu ametoka wapi. Tuondoe, tujenge demokrasia inayofanana na Watanzania ambao leo hii wanahitaji mabadiliko. Watanzania walio wengi wanataka mabadiliko bwana. Msifikirie kwamba labda wanaridhika na kuona hii hali. Hali ni ngumu, hali ni mbaya, hali ya maisha ni mabaya, chakula hakipatikani kwa unafuu. Leo nchi imekuwa katika vile kama vile iko katika vita, wakati mtu anatoka asubuhi mpaka saa 10 anashindwa kujua chakula. Watu wanakwenda maisha mabaya, watoto wanashindwa kuishi vizuri, hakuna chochote kinachofanyika kwa sababu ya utawala. Utawala mbovu hauwezi kuleta maendeleo. Kwa vile wapinzani wa Chadema, wanachama wa Chadema, viongozi wa Chadema, tafadhalini msije mkakosea. Leo ni nafasi yenu ya kusimama na Tanzania mpya ambayo Watanzania wanaitegemea. Wito wangu kwenu, msije mkavuruga chama, msije mkaua chama, msije mkakikata roho kikawa kinatembea hakina kichwa. Chama hichi kinahitaji kuwa na msimamo madhubuti ambao Watanzania walio wengi wanajua msimamo huo uko kwa nani. Watanzania walio wengi wanajua kwamba nani anaweza kuiondoa CCM madarakani kwa kupitia nguvu zake, kupitia uwezo wake, kupitia msaada wake na ushawishi wake kwa wananchi. Tafadhalini msije mkavuruga chama. Mkivuruga chama, tumewapa tena nafasi CCM ya kutawala. Asanteni sana.